Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na leo tuko pande za Kigamboni, tumeamua kuyavuka maji na kuja sehemu hii. Ni wako mtangazaji Thomas Venance, na leo tupo na ndugu yetu hapa ambaye kama unavyomuona tupo naye hapa, ni mwenzetu, ni Mtanzania na pia atajieleza mwenyewe kwamba anafanya shughuli gani, anatokea wapi na sasa hivi ni nini hasa anajishughulika nacho. Habari yako mzee wangu?
Nzuri.
Labda utueleze unaitwa nani, unatokea wapi, ni mzao wa wapi?
Kwa jina langu naitwa Eliasi Kihaga. Kwa jina Eliasi Kihaga.
Naam. Labda ujieleze zaidi kwamba wewe ni mzao wa wapi na nini unajishughulika nacho.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti.
Naam. Sawa.
Ila kwa sasa nipo Dar es Salaam. Huu ni mwaka wa 9 ninaishi Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ni shughuli gani ambazo unajishughulisha nazo kwa sasa?
Shughuli yangu nafanya biashara ndogo ndogo, nauza karanga pamoja na pipi, ndo biashara yangu nayoifanya.
Naam.
Ndio.
Kama alivyotueleza kwamba shughuli anayoifanya ni mjasiriamali wa mdogo mdogo, yani wale wajasiriamali wadogo kabisa, na ndio anayotumia kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi yeye na familia yake. Na leo yeye atajuza zaidi kwamba ni nini haswa ambacho anapenda, anapenda angesaidika zaidi katika kipindi hiki ambacho kama mnavyomuona mwenzetu ni hali ambayo kiukweli ina changamoto sana sana sana, hasa katika swala zima la utafutaji. Ndugu yetu, labda ungependa nini hasa ungependa kufanyiwa zaidi kwa mtu yoyote, mkuu wetu wa serikali, kiongozi yoyote?
Ndugu, ninajua ndugu wa Tanzania, ninajua mnaniangalia kupitia TV hii ya Mwendo Kasi. Wanasema mficha maradhi kilio humuumbua. Nimeamua kuweka wazi tatizo linalonisumbua. Biashara ninayoifanya haikidhi mahitaji yangu mimi na watoto wangu. Nina watoto wawili na mke wangu. Watanzania na serikali yangu kwa ujumla, mimi Mtanzania mwenzenu ninayeishi maisha ya hali ya chini, biashara yangu ninayoifanya ni ndogo sana, haikidhi mahitaji. Mimi naishi kwenye nyumba za kupanga, na nyumba za kupanga inafika hatua ninakosa hata kodi, ninabaki kusurubika kwenye nyumba za kupanga, kwa sababu mwenye nyumba anapopangisha nyumba anatarajia apate kitu kwa ajili huenda kulisha familia yake, na wewe ni mpangaji umeingia pale, natakiwa kulipa. Sasa mimi unakuta inanikosa ile pesa, kwa nikiangalia biashara yangu haikidhi mahitaji. Kwa nimeona niwaambie Watanzania, tafadhali nawaomba kabisa, naomba mnione na mimi ni binadamu kama nyinyi. Mimi akili ninayo, nimeumbwa hivyo, lakini uwezo wa kufanya shughuli zangu nina, ila uwezeshwaji ndo bado sijapata mtu wa kuniwezesha. Lakini najua kupitia TV hii mtakayoiona, mimi najua binadamu wengi mpo mwenye huruma, mtaweza kuchukua jukumu la kunisaidia. Pia ninaomba kiongozi Rais Joseph Pombe Magufuli, ninajua wewe ni rais wa wanyonge, rais ambaye una uchungu na Watanzania. Mimi ni Mtanzania kama wewe, kwa sababu nimeangalia vipindi vingi ambavyo unavifanya, unaonekana ni rais ambaye una uchungu na Watanzania. Mimi Mtanzania, kama unaniona kupitia TV, naomba unijue kuna Mtanzania naomba msaada. Ninaomba unisaidie nipate eneo la sehemu ya kuishi mimi na watoto wangu.
Sina msaada mwingine ila nimekwambia unisaidie. Mkuu wa mkoa Paul Makonda, ninajua utakiona hichi kipindi, naomba unisaidie. Mimi na watoto wangu nahangaika sana, ninasurubika kwenye nyumba za kupanga. Mnisaidie nipate eneo, sehemu ya kuishi mimi na watoto wangu, Kwa sababu kodi nahangaika sehemu ya kuishi, nipate hata japo mtaji niweze kuendesha biashara na watoto wangu, ila nikiwa nimepata eneo la kuishi. Na Watanzania najua mpo mwenye huruma, naomba mnisaidie na mimi nipate eneo la kuishi, nipate mtaji wa kuweza kuendesha familia yangu.
Kama alivyotujuza kwamba ameomba msaada kwa watu wote hao ambao amewataja na tunaamini kabisa umefika. Lakini tungependa utajie mawasiliano ili waweze kupata na pia eneo ambalo wewe unaishi waweze kujua zaidi.
Mawasiliano yangu ili mtu aweze kunipata kiurahisi, anaweza katumia namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 0752 04 40 74, ambayo ni Voda hiyo. Nataja Airtel 0783 20 75 15. Na pia yawezekana unaweza ukapenda kuja mahali nilipo ili kunitazama. Mimi napatikana Kigamboni. Ukishavuka maji lile pantoni au ukipitia daraja la Nyerere pale, unaweza ukaja moja kwa moja mpaka kwa Steven muuza maji. Utakapotumia hizo namba kuwasiliana na mimi, itakuwa ni rahisi sana kunifikia mahali nilipo. Ndio.
Naam, ameshatujuza kuhusiana na mawasiliano yake. Wewe kama ni Mtanzania, mwanajamii yoyote, kiongozi yoyote wa serikali, KutoaNiMoyo na si utajiri. Tuwe na moyo wa kujitoa kwa ajili ya ndugu yetu ili kuweza kumsaidia katika kipindi hiki ambacho tunamuona nacho. Na pia hayupo mwenyewe, yupo na mke wake hapa ambaye ni mama watoto wake, naye atatujuza anaitwa nani na ni mzawa wa wapi. Habari yako dada?
Nzuri.
Hebu tujuze unaitwa nani, mzawa wa wapi?
Mimi naitwa Priska Alex, ni mzaliwa Musoma.
Mzaliwa Musoma. Unafanya shughuli gani kwa sasa?
Mimi ni mama wa nyumbani.
Naam. Ningependa uongee kuhusiana na msaada ambao ungependa mume wako aweze kupatiwa. Naomba uongee kuwa huru.
Mimi ambacho kitu kinaniumiza tu ni nyumba, labda tungeweza kupata nyumba ya kuishi ningefurahi sana, maana kwa nyumba za kupanga hizi tunateseka sana. Nyingine unakuta muda mwingine unakuwa unakosa kodi ya kulipa, mwenye nyumba muda mwingine hawezi kukuelewa, anachotaka ni hela yake. Sasa tunashindwa namna ya kupata hiyo hela tupate kulipa mwenye nyumba. Kwa kweli tungepanda nani ambaye anatuona ndio atupe msaada, na Mungu anaweza kumbariki anapotoa. Watanzania wenzangu, kama mnavyoona maisha tunayoishi, nilikuwa naomba msaada wenu. Mama Suluhu Hassan, kama mimi mwanamke mwenzako, naomba unisaidie na watoto wangu. Nateseka sana kwenye nyumba za kupanga, na mkuu wa mkoa, kwa naomba uweze kutusaidia kwa kweli. Rais John Pombe Magufuli, tulikuwa tunaomba uweze kutusaidia sehemu ya kuishi, maana kwenye nyumba za kupanga tunateseka sana. Mtanzania yoyote ambaye anaguswa na hichi kitendo, tulikuwa tunaomba msaada wako uweze kutusaidia na watoto wawili. Kwa naomba niweze kutusaidia, maana maisha ni magumu sana. Nyingine nani hela ya kula muda mwingine nakosa, muda mwingine tunakuwa tunashinda njaa. Kwa tunaomba mtusaidie. Yeyote anayeguswa na hichi kitendo kipindi hichi aweze kutusaidia, na Mungu atambariki anapotoa.
Ndugu Mtanzania, kama ulivyoona, kwa kweli kama jinsi mke wangu alivyojieleza, huyu ndio shujaa wangu ambaye ninayeishi naye, ambaye amekubali kuishi na mimi kwa hali yoyote ambayo tunayoipitia. Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni kama nilivyowaomba hapo mwanzo, tupeni sehemu ya kukaa, tusaidieni. Sisi ni binadamu kama sisi, na sisi tunatamani kuishi maisha kama mtu anayoishi, lakini pale utakapoguswa, naomba unisaidie. Mkuu wa mkoa Paul Makonda, Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli na Watanzania wote watakaokiona kipindi hiki, ukifanikiwa kukiona, tafadhali ndugu yangu, naomba unisaidie. Kama kusurubika, ni kweli tunasurubika. Eneo la kuishi hamna, sehemu ya kukaa ni changamoto. Naombeni mfanye, mtusaidie sisi. KutoaNiMoyo, si utajiri. Utakapotoa utakuwa umejiwekea hazina na Mungu atakulipa. Na utakapotoa, yani sio kwamba umepoteza, umemsaidia ndugu yako mwenye matatizo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.